Na kuyafahamu mambo ambayo yajibu maarifatuhu, ni lazima kuyajua, ambayo yanafungamana na akhbarul ghaib, yanayofungamana na mambo ambayo ni ya ghaib, yani al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ya ghaib ambayo hayashuhudiwi, hayaonekani, au kuamini zile habari za umma zilizopita, au kuamini ahkam za sheria katika awamir wa nawahi, katika maamrisho na makatazo. Fa inna alquran alkarim ndiyo ambayo anatakiwa kutosheka nayo. Aliktifau bilkitabi was sunnah fi talabi alhaqi wal hidayah, mtu anatakiwa atosheke na kitabu na sunna wakati anapokuwa anataka shikamane na haki, na anatakiwa atafute uongofu kwamba aina yatawajjah, kwamba anaelekea wapi. Fa inna alquran alkarim mustamilun ala hidayati alkhalq, hakika Qur'ani tukufu imefungamana na inakusanya katika kuongoza waja. Wa yuhaqqiqu lahum masalihahum ad-diniyya wa dunyawiyya, na inawathibitishia watu maslahi yao ya kidini na maslahi yao ya kidunia. Wa yubayyinu al-haqqa biawdahi bayani, na Qur'ani inabainisha haki kwa ubainifu wa hali ya juu, inaweka wazi uwazi wa hali ya juu. Wa yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, na Qur'ani inatofautisha kati ya haki na batil. Wal-huda wal-dhalal, na inaweka wazi, inatofautisha kati ya huda, uongofu na upotevu. Wa ahli saadati washaqawa, Qur'ani inatofautisha kati ya watu wema na watu waovu. Hiyo ndiyo Qur'an, kwamba imekusanya. Ukiitazama Qur'ani min awwalihi ila akhirihi, mwanzo wake mpaka mwisho wake, kwamba Qur'ani imekusanya uongofu, inawaongoza waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kuwakusanyia maslahi ya duniani na akhera, na kuibainisha haki na kutofautisha kati ya haki na batil. Watu wema na watu waovu watajulikana kupitia Qur'an. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea Qur'ani na kuisifia kwa sifa mbalimbali, akasema kwamba Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni mwongozo wa wacha Mungu. Yule ambaye anataka takwa, anataka ucha Mungu, fa alayhi bilQur'an, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani haina shaka ndani yake, ni hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qala as-Sa'di rahimahullah ta'ala, inna al-Qur'ana hudan li jami'i masalih ad-darain, Hakika Qur'ani ni uongofu na ni mwongozo wa maslahi ya duniani na akhirah, ad-darain. Qur'ani ndani yake kuna maslahi ya nyumba mbili, daru dunya wa daru al-akhirah. Ina maslahi ya duniani na akhirah. Fahuwa murshidun lilibadi fi almasail alusuliyyah walfuru'iyyah. Qur'ani inawaongoza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika masail ya kiusuli na kifuru'. Wa mubayyinu lilhaqi min albatil. Qur'ani inaibainisha haki na batil, wasahih min aldha'if, na inaweka wazi mambo yaliyokuwa sahihi na mambo ambayo ni dhaifu, ambayo sio sahihi. Wa mubayyinu lahum kaifa yaslukuna turuqa an-nafi'ata lahum. Qur'ani inawabainishia waja namna gani waweze kupita katika njia ambazo zina manufaa kwa wao. Hiyo ndiyo Qur'an, namna ya kuweza kupata manufaa ambayo utanufaika nayo fi dunya wal akhirah. Njia hiyo lazima uipate katika Qur'an ili uweze kupata manufaa ya duniani na akhirah, lazima upitie katika Qur'an. Anaendelea anasema, wa dhakara ta'ala, na ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, anna al-Qur'ana hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuielezea Qur'an kwamba ni mwongozo wa watu, watu wanapata uongofu wao katika Qur'an. Lakini hii Qur'an ni bayinati min al-huda, inaweka wazi kutokana na uongofu. Lakini hiyo Qur'an inaweka wazi kwa kutofautisha kati ya haki na batil, inatofautisha kati ya upotevu na uongofu, inatofautisha kati ya as-saada na ash-shaqawa. Hii ndiyo Qur'an. Wa inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, na hakika hii Qur'ani inaongoza katika mambo ambayo yamenyooka, mambo ambayo ni aslah, mambo ambayo yanawafaa zaidi wanadamu, lazima watapata katika Qur'an. Qur'ani ndio ina mambo ambayo yametakasika, mazuri, mema. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na inawabashiria waumini ambao wanafanya matendo yaliyokuwa mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakuwa na ujira mkubwa. Kwa hiyo unataka mambo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya dunia yako na kwa ajili ya akhira yako, fa alayka bilquran, shikamana na Qur'an, shikamana na Qur'ani kwa ajili ya maslahi ya duniani na akhira. Yaqulu al-allama Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullah ta'ala fi tafsirihi Adwa'u al-Bayan fi idah al-Qur'an bil-Qur'an, anasema rahimahullah, al-Qur'an al-azim alladhi huwa a'zamu al-kutub as-samawiyya, Qur'ani azim ambayo ndiyo kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote ambavyo vimeshuka kutoka mbinguni. Qur'ani azim ndiyo kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote ambavyo vimeshuka kutoka mbinguni.
Wa ajma'uha lijami'i al-ulum, na ndiyo kitabu ambacho kimekusanya elimu nyingi kuliko elimu ambazo zimekusanywa katika vitabu vingine. Yani elimu nyingi ambazo zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ndani yake kuna maslahi ya duniani na akhera, mkusanyiko mkubwa na mkusanyiko mwingi, na kilichokusanya elimu yote ni Qur'an. Ni Qur'ani pekee ambayo imekusanya ilmu al-awwalin wal-akhirin. Qur'ani pekee ndiyo iliyokusanya elimu ya wale waliotangulia na wale wa sasa, ni al-Qur'anul Karim. Lakini hiyo Qur'ani, anasema Al-Allama Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah, wa akhiruha ahadan bi rabbil alamin jalla wa ala, na Qur'ani ndiyo ya mwisho kwa vitabu vingine kuteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndicho kitabu cha mwisho kuteremka. Wa yahdi lillati hiya aqwam, na Qur'ani inaongoza mambo ambayo yamenyoka, mambo ambayo ni aqwam, ay at-tariqatu allati hiya asad wa a'dal wa aswab. Qur'ani inaongoza njia ambayo imesimama katika haki, njia ya sawasawa ya uadilifu, na njia ambayo ni ya sawasawa. Falquranul Karim mushtamilun ala hidayati alkhalq, Qur'ani tukufu imekusanya katika kuongoza waja na kuyaweka sawa na kuhakikisha maslahi yao ya kidini na dunia, na kuibainisha haki, ubainifu uliokuwa wazi zaidi, na inatofautisha Qur'ani kati ya haki na batil, na uongofu na upotevu, na kuwaweka sawa watu wa saada, watu wema, na watu wa shakawa, watu waovu. Kwa hiyo yoyote yule anayetaka haki fa alayhi bilquran, na yoyote yule ambaye anaitaka hidayah fa alayhi bilquran, na yoyote yule ambaye anataka jambo lolote ambalo lina maslahi ya duniani na akhirah fa alayhi bilquran, kwa sababu Qur'ani ni hudan linnas, Qur'ani ni mwongozo wa watu, Qur'ani ni mwongozo wa Mungu. Qur'ani inaweka wazi kila kitu na ni tibyanu likulli shay, inabainisha kila kitu Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe kitabu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kikiwa kinaweka wazi kila kitu. Wa huda wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na Qur'ani ni uongofu na ni rehma na ni bishara kwa Waislamu. Qur'ani imebainisha kila kitu, ayuha alahibba, hakuna kheri yoyote ile isipokuwa wadahahu alquran, Qur'an imeiweka wazi, na hakuna shari isipokuwa Qur'ani imeweka wazi na kuitahadharisha hiyo shari. Rawa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi, Sa'id ibn Mansur amepokea kwenye sunani yake an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, amepokea athar toka Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema, man arada al-ilma fa'alayhi bil-Qur'an, yoyote yule anayetaka elimu ashikamane na Qur'ani. Fa inna fihi khayra al-awwalin wal-akhirin, kwa sababu Qur'ani ndani yake Kuna kheri ya wale waliotangulia na wale wanaokuja baadaye. As-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud anatuambia yoyote yule anayetaka haki na anayetaka ilmu ashikamane na Qur'an, kwa sababu katika Qur'an kuna kheri ya wale waliotangulia na wale wanaokuja baadaye. Qala al-Baihaqi rahimahullah, anasema al-Imam al-Baihaqi Allah mrehemu, arada bihi usul al-ilmi, muradi wa Ibn Mas'ud rahimahullah aliposema kwamba mwenye kutaka ilmu ashikamane na Qur'an, muradi wake anakusudia misingi yote ya elimu, misingi yote ya kheri inapatikana ndani ya Qur'an. Faman arada alhaqqa fa alayhi bilquran, yote yule anayetaka haki inabidi ashikamane na Qur'ani, anayetaka uongofu ashikamane na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndani yake kuna hudan linnas, kuna uongofu wa watu, kuna hudan lilmuttaqin, kuna mwongozo kwa wacha Mungu, kuna bayan katika Qur'an, kuna awdah bayan, yubayinu alquran alhaqqa biawdah bayan. Qur'an inabainisha haki uwazi wa hali ya juu, watibyana likulli shay, na Qur'ani inakuwa ni yenye kuweka wazi kila kitu. Haki iko wazi kabisa katika Qur'ani, na batil imebainishwa na Qur'ani ili watu wapate kujiweka mbali na batil. Wakadhalika sunna, na vile vile sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahiya aqwalu nabii sallallahu alayhi wasallam, sunna ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa af'aluhu, pia ni vitendo vyake alayhi salatu wasalam. Wakadhalika ma aqarrahu li ashabihi min al-aqwali wal af'al, na vile vile yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona au akayasikia hali ya kuwa wanayasema au wanayafanya masahaba zake, na akawa alayhi salatu wasalam amewakubalia waendelee kuyafanya bila kuwakemea. Pia ni aina miongoni mwa aina za sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sunna ni vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vya masahaba na maneno yao ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyakemea, alikiri kwamba masahaba waendelee kusema hivyo na waendelee kufanya hivyo. Yote hivyo ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanabiyu alayhi salatu wasalam jaa liyubayyina alhaqqa alladhi jaa bihi alquran. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuibainisha haki, haki ambayo imekuja katika Qur'ani, yani haki ambayo imeletwa na Qur'an, amekuja kuiweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaa liyubayyina murad Allah, amekuja kubainisha muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, na tumeteremsha ewe Muhammad kwa wewe utajo, yani Qur'an, adh-dhikr, tumeteremsha kwa wewe Qur'an ili upate kuwabainishia watu manusila ilaihim, yale ambayo yameteremka kwao, wala'allahum yatafakkarun, ili watu wapate kuwa ni wenye kufikiria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuibainisha Qur'an, lakini bil a'am amekuja kubainisha yale ambayo yameteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinaibainisha Qur'an, lakini zinaweza kuleta ahkam mpya ambazo hazipatikani katika Qur'an. Yani kuna mambo ambayo yanapatikana katika sunna la tujadu fil Qur'an, hayapatikani katika Qur'an. Na hayo mambo ni mengi mno, ni mengi mno. Hakika katika mambo mengi mno yamethibiti kwa sunna na wala hayapatikani katika Qur'an. Lakini pamoja na hayo, dalla ala anna laha hukma ma jaa fi al-Qur'an, pamoja na kwamba mambo haya hayapatikani katika Qur'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyabainisha, lakini yana asili katika Qur'an. Yani kuyasoma kitu kimoja kimoja katika Qur'an hakipo, lakini kinapatikana katika hadithi zilizokuwa sahihi. Kikiwa kitu hicho kina asili katika Qur'an. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtii Allah. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama ataakumur rasula fakhudhuhu wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, na yale aliyokatazeni alayhi salatu wassalam yaacheni. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake basi atakuwa amepotea kupotea kwa wasi. Hizi ni ayati, na kuna ayati ukhar nyingine ambazo zinabainisha kuhusiana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuja kuitafsiri Qur'ani na amekuja kutufundisha mambo mengine ambayo hayapo ndani ya Qur'ani alayhi salatu wassalam. Qala Sa'id ibn Jubair, anasema Sa'id ibn Jubair rahimahullah, balaghani au ma balaghani hadithun an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala wajhihi, hainifikii hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wajihi wake, illa wajadtu misdaqahu fi kitabillah, isipokuwa nitakuta hadithi hii ina maelekezo yake na inasadikishwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana hadithi itakuja itakuwa na hukumu haipatikani katika Qur'ani, lakini asili yake itakuwa inapatikana ndani ya Qur'ani. Athari hii ameipokea Ibn Abi Hatim rahimahullah. Wa qala Ibn Mas'ud, na amesema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, idha haddathtukum bihadithin, idha haddathtukum bihadithin, ndapokuwa nimekuhadithieni hadithi, nikikuhadithieni hadithi yoyote, ambatukum bitasdiqihi min kitabillah, nitakupeni habari kuhusiana na kusadikishwa kwake kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nakupeni hadithi lakini inakuwa na asli kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hii athar amepokea Ibn Abi Hatim. وقال الشافعي رحمه الله، وقال الشافعي رحمه الله تعالى، أنا سمع الإمام الشافعي رحمه الله، جميع ما حكم به النبي صلى الله عليه وسلم فهو مما فهمه من القرآن. Yote aliyoyahukumu Mtume sallallahu alayhi wasallama, mambo yote hayo, hizo ahkam na hukumu zote, yote ni katika yale aliyoyafahamu Mtume katika Qur'an. Kila alichokihukumu Mtume, hata kama hujakikuta katika Qur'an kama kilivyo, basi ujue ni katika yale aliyofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama Katika Qur'an. Kwa hiyo kina asli katika Qur'an. Waqala aidan al-Imam Shafi'i rahimahullah, laysat tanzilu bi ahadin fi ad-din nazilah illa fi kitabillahi ad-dalil ala sabili al-huda fiha. Hakuna jambo lolote lile ambalo ni jipya linatokea kwa mtu yoyote yule au linatokea katika umma, jambo ambalo halikuwa na hukumu katika Qur'an, likawa jambo hilo limetokea, illa fi kitabillahi dalil, isipokuwa utalikuta katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala lina dalili. Kila jambo ambalo litatokea basi utakuta moja kwa moja kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa na dalili, ala sabili alhuda fiha, katika njia ya maelekezo na uongofu kuhusiana na jambo hilo. Yani lazima litakuwa na hukumu ambayo inaliongoza. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah, fa in qil, ikiwa mtu atauliza mathalan, min al-ahkami ma thabata ibtida'an bis-sunnah, mtu akauliza kwamba imam, kuna baadhi ya ahkamu ambazo zinapatikana moja kwa moja kwenye sunna, hazipo katika Qur'ani. Kuna mambo ambayo yanapatikana kwenye sunna lakini hatuyakuti kwenye Qur'ani. Unasemaje kuhusu hilo Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i rahimahullah anasema jawabu lake, dhalika ma'khudhun min kitabillahi fil haqiqa, hakika mambo hayo yamechukuliwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani uhakika wake haya mambo yanapatikana kwenye Qur'ani. Lianna kitaballahi awjaba alaina ittiba'a ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimewajibisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa faradha alaina al-akhdha biqawlihi, na kikatuwajibisha na kutafaradhishia kwamba lazima tufate na tuchukue kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ametuelezea al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah kwamba jambo lolote lipya ambalo halina hukumu kwenye Qur'an moja kwa moja likitokea, basi ukiangalia kwenye Qur'ani utakuta kuna mwongozo wake ambao unaliongoza hilo jambo. Lakini pia yale mambo ambayo yanapatikana katika sunna ukawa hujayakuta katika Qur'ani, basi ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama tumepewa uwajibu wa kumfata, kwamba tumfate kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama atatupatia katika vitendo na katika maneno na kukubali hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala Shafi'i rahimahullah, na amesema pia al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala katika risala yake, yani kitabu risala, wa kullu ma sanna faqad alzamana Allah ta'ala ittiba'ahu, kila mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyaweka, ametuamrisha tuyafanye au akatukataza tuachane nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibisha kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa lazima tumfate kwa kufanya aliyotuamrisha, tumfate kwa kuacha yale aliyotukataza alayhi salatu wasalam. Waja'ala fi ittiba'ihi ta'a, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala fi ittiba'ihi ta'atahu, Allah akajalia kwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii Allah. Wa fil unudi an ittiba'ihi ma'siyah, wa fil unudi an ittiba'ihi ma'siyatuhu au ma'siyatahu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kufanya ukaidi Kufanya ukaidi kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allati lam ya'dhar biha khalqan, Allah hakumpa udhuru mtu yoyote. Hakuna mwenye udhuru kuhusu kumfuata Mtume. Yani mtu yoyote lazima amfuate Mtume. Yani hakuna mwenye udhuru wote kwamba ana udhuru wa kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Walam yaj'al lahu min ittiba'ihi sunan nabiyhi sallallahu alayhi wasallam makhraja, walam yaj'al min ittiba'i sunan nabiyhi sallallahu alayhi wasallam makhraja. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam makhraj, kama mtu anaweza kupata matokeo au udhuru wa kutomfuata Mtume, la, hakuna mwenye udhuru wa kutomfuata Mtume. Kila mmoja, kila aliyemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania hii da'wa, basi ni lazima amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ulfiyanna ahadakum muttakian ala arikatihi, simkuti mtu yoyote ambaye atakuwa ameegemea au amelala kwenye kitanda chake. Yaatihi al-amru min amri, inamjia jambo lolote katika mambo yangu, inamjia amri yoyote katika amri zangu, au jambo lolote katika majambo yangu, mimma amartu bihi au nahaitu anhu, katika mambo ambayo niliamrisha au nikayakataza. Fayaqulu la adri, akasema mimi sijui. Ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nah, yale ambayo tumeyakuta kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni wenye kuyafuata. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba nisije nikamkuta mtu ambaye mtu ikamjia jambo lolote lile katika majambo yangu, katika mambo ambayo nimeamrisha au kuyakataza, ambayo hayapatikani katika Qur'an lakini yanapatikana katika Sunna, akasema mimi hili jambo siwezi kulifuata. Kwa nini? Kwa sababu halipatikani katika Qur'an. Mimi nayafuata mambo ambayo yapo katika Qur'an. Mtume akasema abadan abadan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenipa Qur'an kama vile alivyonipa Sunna. Wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a, mimi nimepewa Qur'ani na kitu kingine mfano wake, nayo ni as-sunna, ni sunna. Kwa hiyo mtume kama alivyopewa Qur'ani, na ndio hivyo hivyo ambavyo alivyopewa as-sunna alayhi salatu wassalam. Kwa yoyote yule ambaye anaitaka haki inabidi ashikamane na Qur'ani na sunna, lianna bihima yahsulu al-imanu sahih, kupitia kitabu na sunna inapatikana imani iliyo kwa sahihi, imani ambayo ni sahihi itakayokusaidia duniani na akhera, ambayo haina makombokombo na uchafu, ni imani inayopatikana katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ndani yake inapatikana al-imanu sahih, wa yathbutu bihima al-amal biawamiri llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kupitia imani ya sunna ya Qur'ani na Sunna, hapo ndipo ambapo itathibiti yale awamir, yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayapatikani isipokuwa kwa Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na imani ya mu'min kwamba haiwi sahihi mpaka akubali yale ambayo yamekuja katika Qur'ani na Sunna, hukumu iliyotoka kwa Allah, hukumu iliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kupitia hukumu hizi za Allah na Mtume, hapo ndipo ambapo mwanadamu anapata saada yake ya duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin Wala mu'minatin, na hakuwa na haki mu'min wa kiume na mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapokuwa wamelihukumu jambo, Allah na mtume wametoa hukumu katika jambo fulani, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wao waumini wana khiyari katika jambo lao. Waumini huwa hawana khiyari. Allah akipitisha amri na mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kadha na kadha, wao hawawi na khiyari, wao wanakuwa ni wenye kufata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama wameyahukumu. Hii ndio sifa ya mu'min, kuchukua amri ya Allah na kuchukua amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman ya'si Allah wa rasulahu, na mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea kupotea kwa wazi. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sha'nul mu'min kwamba yeye mu'min anakuwa ni mwenye kumfuata Allah, kufuata kauli ya Allah, kufuata kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haelekei sehemu yoyote ile pale ambapo kunakuwa na kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema innama kana qaulul mu'minin, innama kana qaulal mu'minin, hakika si vingine imekuwa kauli ya muumini au kauli ya waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, pale ambapo waumini wanapokuwa wanaitwa, waumini wanapokuwa wanaitwa kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, ili apate kuwahukumu kati yao, an yaqulu sami'na wa ata'na, wao wanakuwa hawana isipokuwa kusema kwamba sisi tumesikia na watumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao wamefaulu, hao ndio wamefaulu, si vingine. Kauli ya waumini wakisikia kauli ya Allah na mtume wakaitwa, jamani, njooni Mtume sallallahu alaihi wasallam awahukumu, muhukumiane kwa mtume akiwa hai kupitia Qur'an na kupitia sunna, wao wanasema sami'na wa ata'na. Wakiitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema sisi tumetii na tumesikia, tumesikia na tumetii. Na hao ndio ambao wanapata falah, wanapata furaha. Hiyo ndio kauli ya mu'min. Wa man yuti' Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, wa yakhsha Allah wa yattaqih, na akawa amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kumwogopa, fa ulaika humul faizun, hao ndio ambao ni wenye kufuzu. Unataka alfawz, fa alayka bi amri llahi azza wa jalla wa rasulih. Ukitaka kufaulu, shikamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na kauli ya Mtume Muhammad alayhi afdhal salatu wa azka taslim. Ushikamane na Allah, ushikamane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakisema jambo na wakahukumu jambo, hata kama ni chungu kwako wewe, sema sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii. Ikhwata fillah, bil Qur'an was sunnah yahsulu al-iman as-sahih. Kupitia Qur'ani na Sunna imani iliyokuwa sahihi ya mja inapatikana. Wa yakunu al-insan ala al-haqqi wal-huda. Kupitia Qur'ani na Sunna mtu atakuwa amethibiti katika haki na katika huda. Wa amma man tarakahuma, na ama mwenye kuacha Qur'ani na Sunna, dhalla 'ani sirati almustaqim, atakuwa ni mwenye kupotea njia iliyonyooka. Kwa hivyo basi, fala yajuzu an yutlaba alhaq Illa fil Qur'ani was sunnati faqat, haifai kuitafuta haki isipokuwa katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna peke yake ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata haki, ya kuweza kupata uongofu. Huwezi kuongoka illa bil Qur'ani was Sunna, huwezi kupata hidayah illa bil Qur'ani was Sunna, huwezi kuijua haki illa bil Qur'ani was Sunna, huwezi kupata maslah ya duniani na akhirah illa bil Qur'ani was Sunna. Wa huna naqul, na kwa hapo tunasema, wa min huna naqul, na kwa hapo sasa, na kuanzia hapa tunasema hivi: hal yajuzu lilmuslimi qira'atu alkutub as-sabiqa, je, inafaa kwa muislamu kusoma vitabu vilivyotangulia, Az-Zabur wat-Taurat wal-Injil liajli al-ihtida'i biha? Inafaa mtu akaitafuta Zabur, akaitafuta Taurati, akaitafuta Injili, au akatafuta hata zile suhuf ambazo zililetwa kwa anbiya na rusul kwa lengo la kutafuta uongofu? Yani kiufupi, je, inafaa kwa Muislamu kutafuta kitabu ambacho sio Qur'ani na Sunna, kutafuta kitabu ambacho sio Qur'ani na Sunna, akatafuta vitabu vya makafiri kama vile ahlul kitab, Mayahudi au Wakristo au wengineo katika umma zilizopita, akaitafuta kwa mfano Taurati, akaitafuta kwa mfano Injili, akaitafuta kwa mfano mathalan Zaburi, au akatafuta zile suhuf kama suhufu Ibrahima au suhufu Musa. Je, inafaa akasoma vitabu hivi ili aikute haki huko? Kuna mmoja katika maduati anadai kwamba kuitafuta haki unaweza ukaitafuta sehemu yoyote ile katika vitabu. Amesema maneno ambayo anaimaanisha kwamba au anasema kwamba inafaa kwa Mkristo au Myahudi, inafaa kwa Mkristo asome Qur'ani au asome Sunna kwa lengo la kutafuta haki. Lakini pia akakosea akasema kwamba inafaa kwa Muislamu asome kwa mfano Taurati au Injili, yani kwa maana asome Biblia kwa lengo la kuitafuta nini? Kuitafuta haki. Na kama haki akiipata huko kwenye vitabu vya Kikristo vya kikafiri, na kwamba fanyeje? Na kwamba fanyeje ikhwata? Aifate, kwa maana atoke katika Uislamu aende kwenye nini? Kwenye ukafiri. Tumsikilize.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa, unafuata. Hakuna nani, hakuna matatizo kabisa. Soma vitabu vya Kikristo na wewe Mkristo soma vitabu vya Kiislamu. Ukiuona uzuri wa Uislamu utaufuata. Na Muislamu asome kitabu cha Mkristo, akiona kuna uzuri wa Ukristo ataufuata, hakuna tatizo.
Kwa hiyo hii ni dhalalun mubin, hadha dhalalun mubin, hadha dhalalun mubin, huu ni upotevu. Haifai kwa Muislamu kusoma vitabu vya Kikristo kwa lengo la kutafuta uongofu. Haifai kwa Muislamu kusoma Taurati au Injili au Zaburi au Suhufu Ibrahim wa Musa kwa lengo la kutafuta nini? Kwa lengo la kutafuta uongofu, au kusoma kitabu chochote ambacho sio Qur'ani na Sunna kwa lengo la kuitafuta haki. Haki inapatikana katika Qur'ani na Sunna. Haki inapatikana katika kitabu na Sunna. Haifai kwa Muislamu Kusoma kitabu ambacho sio kitabu na sunna kwa lengo la kutafuta haki. Muislamu anaitafuta haki katika kitabu na sunna. Muislamu anaisoma haki katika kitabu na sunna, anaitafuta haki katika kitabu na sunna.